Naunganisha pamoja ukasikilize na ujibu sawasawa na mapenzi yako, kwani tunaomba katika jina la Kristo Yesu, amen.
Pamoja na hayo, rafiki yetu mpendwa, mikononi mwangu nimeshikilia boksi ambalo ni ishara ya kwamba watumishi wako wanakutegemea wewe. Wameleta maombi yao, wameleta mahitaji yao mbele zako, wakitumaini ya kwamba hakuna mtu mwingine wanaweza wa kumkimbilia atayajibu sawasawa na wanavyohitaji. Mbele yako nimeshikilia maombi ya watumishi wako, nikiyaombea na kuyaleta mbele zako, nikiomba ukajibu sawasawa na mapenzi yako. Na mwisho wa siku utakavyojibu, katukumbushe kurudisha sifa na shukrani mbele zako. Lakini ndani ya hili boksi natumaini kuna mtu ameleta shukrani yake kwa makuu ambayo umemtendea. Pia tunaomba kapokea shukrani hizo, na mwisho wa siku sifa na shukrani vyote vikurudie wewe muumba wetu. Tunatumaini ya kwamba upo katikati yetu na utadumu kuwa katikati yetu, kwani tumekuomba kupitia jina lako Yesu uliye Bwana, mkombozi na mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Iliyo heri
Waliochoka sana watapata raha. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii sasa kuwakaribisha tena katika ibada ya leo. Kama uko nyuma sana na mbele yako kuna kiti, ingelikuwa ni vyema ukasogea mbele ili wale watakao kuja kwa kuchelewa waweze kukaa viti vya nyuma. Ila wewe ambaye umewahi, sogee tu viti vya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya somo la jioni ya leo. Pastor, karibu.
Asante sana mchungaji, Bwana apate kutubariki. Wana na binti za Mungu, hamjambo? Hamjambo wote? Habari za tangu jana siku ya Sabato. Niwakaribishe katika kipindi hiki cha siku nyingine ya ngapi? Ya tano, tunapokutana na Kristo katika siku hii ya leo. Tumekuwa na kipindi cha maombi na tutakuwa na kipindi kingine tena cha maombi. Somo letu la leo ambalo linaongoza kipindi chetu linasema tubu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Tubu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Pende kuwashukuru sana waimbaji waliotangulia kuimba, press team pamoja na kamati au timu ya maombi. Naamini unakumbuka ni nani uliomba naye hata jana, kwa wale ambao mligawanyika, na ya kwamba tutakuwa na session pia ya kuomba kwa pamoja. Chukua maandiko, Biblia yako takatifu, usome pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kina mafungu mengi katika siku hizi za 10 za maombi. Kwa wasikilizaji wetu ambao mko mbali nasi, hapa ni Meru View Adventist Church katika wilaya ya Meru, katika mtaa wa The University of Arusha International SDA Church. Ni karibu na mji wa Arusha, ni karibu na mlima Kilimanjaro, si mbali na airport ya Kilimanjaro International Airport, si mbali sana na Mount Meru, na si mbali na Mererani, madini, machimbo ya madini adimu duniani. Na hapa ni kando ya chuo kikuu cha Arusha. Kwa wale mnaoitafuta jiografia hapa kwenye Google Map tunapatikana mahali hapa, na tutakuwa hapa kila siku jioni saa 11, saa 12 kwa siku za kazi mpaka saa 1. Kipindi chetu si kirefu sana, lakini pia ukiwa na mambo ya kuombewa utuandikie, utume maombi yako, utume maombi yako ili kusudi kanisa liweze kukuombea. Unajua kanisa linapomwomba Mungu wa mbinguni mambo hutokea.
Petro na Yohana walikuwa wamefungwa gerezani. Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani, wakafungwa wakitazamiwa watanyongwa na watakatwa vichwa vyao na serikali ya Warumi na Wayahudi wakiungana kwa sababu ya kulihubiri neno la Mungu, lakini Bwana akawa amewafungua kupitia maombi. Petro pia alikuwa amewekwa ndani na akitazamiwa kwamba baada ya siku kumua, lakini kwa sababu kanisa liliomba alifunguliwa na mkono wa malaika. Karibu sana uweze kuwasilisha maombi yako, maombi yako binafsi, maombi ya familia, maombi ya mahali pa kazi, maombi ya kanisa, maombi ya taifa lako, maombi mbalimbali ya karibu au ya mbali, ya afya ama ya kifamilia, mahusiano ya ndani ama ya shughuli zako na uchumi, hali ya amani na mambo yote ya makuzi ya familia yako. Kabla hatujaweza kuendelea, tuweze kuomba. Tuweze kuomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu wa mbinguni, twaja mbele zako, tunakuhitaji tena kwa awamu nyingine. Useme pamoja nasi katika saa hii, ukatuambie yatupasayo kutenda kwa ajili ya kupokea ahadi yako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Katika kitabu cha Matendo sura ile ya 4, Matendo sura ile ya 4, sura ya kwanza, samahani, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Nasoma katika lugha ya Kiswahili kilichowekwa katika hali ya sasa kutoka katika Kiswahili cha Kimvita ambacho Bible Societies wamekuwa wakikitumia, Biblia zikichapwa kwa awamu ile ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaliona fungu hili la 5 nasema mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tafasiri ya zamani kwa inasema mtabatizwa kwa moto. Si ni kweli? Tafasiri hii inaweka wazi mtu asije akatatanika sana. Ni kutoka katika original language za Kiyunani. Inasema kwamba wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Haya maneno ya ahadi aliyatoa Yesu Kristo. Aliyatoa Yesu Kristo wakati akiagana na watu wake, wanafunzi wake katika mlima wa Mzeituni. Tumelirudia fungu hili tena na tena, lakini leo tunahitaji tuweze kupata kupigia mstari neno moja, kuingoja ahadi ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu walipewa agizo kubaki katika mji wa Yerusalemu wakiomba, wakitafakari wawili wawili ama kwa pamoja, wakiangalia maisha yao ya nyuma na maisha yao yaliyotakiwa kuwa hapo mbele baada kuendelea baada ya hapo. Walipokuwa wakishauriana sana kwa unyenyekevu, waliulizana, unafikiri nimepungua wapi? Pastor Boaz, ni swali moja la kutoka moyoni. Mtu akikuuliza, unafikiri pastor nimepungua wapi? Mi mwenyewe siwezi kujifahamu, lakini wewe unaweza ukanifahamu. Unaweza ukamuuliza mke wako, kwa walio wanandoa, kamuuliza mzazi wako, kamuuliza mwanao, kamuuliza rafiki yako, kamuuliza mtu, kamuuliza kiongozi wako, ukamuuliza mwenzako kwamba katika maisha yangu tangu umenifahamu na kuja kanisani, ninafanya kazi nyingine za kanisa, nafanya hapa na pale, unafikiri nimepungukiwa nini? Unafikiri ninahitaji nini? Unajua watu nakuwa mafundi sana kusonda kinini. Hebu jaribu kusonda kidole. Kusonda kinini? Kusonda kidole. Lakini ukisonda kidole namna hii, wewe vidole vingapi vinakunja kuja kwako? Vinne. Vinne. Vitatu moja kwa moja. Kingine nacho kinakwenda kurudi. Ukimsonda mwenzako kidole, Wewe kuna vidole vinne, vitatu, vinne vinavyokusonda wewe. Na ndio maana Isaya alipokuwa amemwona Mungu akiwa hekaluni kule Yerusalemu, baada ya maombi machungu sana na malalamiko mengi, kwa sababu mfalme rafiki amekufa, mfalme Uzia aliyekuwa ameongoza taifa la Israeli vizuri sana na akainua uchumi wa nchi, akawa na jeshi imara lenye kupanda katika milima ya mawe na kutengeneza mabomu na kuyarusha kwa maadui popote wakitokea. Taifa lilikuwa na amani tele, watu walifanya biashara, wanawake walipata mimba na kuzaa watoto, watoto wakakua, ng'ombe na mifugo mingine iliongezeka. Hali ya nchi na majirani mataifa ilikuwa na amani, taifa lilikuwa na nguvu sana, na hata hali ya kiroho ilikuwa imeendelea vizuri. Na ndipo mfalme Senakeribu akatangaza itinerary ya kupiga mataifa na kuyaangamiza na kuteka mateka, na taifa mojawapo likiwa Yerusalemu, Israeli. Ndipo katika kipindi kile mfalme Uzia akaugua. Mfalme mzuri akaugua, akalemewa, akazidiwa, akapatwa na jipu baya na ukoma sama, akapatwa na ukoma, akahangaika nao sana. Unajua ukoma kipindi kile ulikuwa kama COVID. Ni kama vile unaweza ukapata kama tuseme kama ukimwi hivi. Tuseme kama ugonjwa gani unaotisha watu sana, akiambiwa hospitalini anashindwa kula, kama kansa hivi. Ulikuwa ni ukoma ambao ukiupata watu wanakunyanyapaa, unatengwa nyumbani, unawekewa mahali fulani, na mwenye kuleta chakula na maji akupatii, anakurushia hivi, na hata vyombo ambavyo umevipokea hata havirudishi nyumbani, vinaoshwa na vinarushwa kwenye moto. Yaani ni kwa ni kinyaa, ni kibaya. Mashuka ya mwenye ukoma ni najisi, chochote akigusacho mwenye ukoma ni najisi. Alilazimika kutengwa. Baadaye kwa mahangaiko na huzuni hizo, mfalme Uzia akafariki. Akafariki wakati wa kipindi cha hali tete ya kisiasa, maadui wanajipanga kupiga Israeli. Ndipo mfalme nabii Isaya akaenda hekaluni. Isaya 6 inasema akaenda hekaluni kumwomba Bwana, akaenda akalalamika, akasema Mungu uko wapi basi? Yaani wewe Mungu sikuelewi. Unaachaje mtu wako anafariki wakati maadui anakuja kujipanga na ya kwamba anakuja kuharibu kanisa na kuchoma moto hekalu na kuteka mateka na kuharibu watu? Alilalamika sana. Alilalamika sana. Tutafanyaje basi? Watu huko kati ya mitaa na maeneo yote wanalia, wanalaumu, wanahangaika, tutaishije? Kuna kipindi nchi ya Tanzania tulipoteza rais. Na alipofariki yule rais, alipotangazwa kwamba amefariki, watu wengi walipata hofu, kihoro cha hali ya juu. Msiba ule ulinipata nikiwa Uganda, nikiwa chuo kikuu nafundisha Uganda, Bugema University. Tulifiri, Waganda wanalia kama vile umefiwa na rais wao. Wakenya tukiwa na wanachuo wanalia na wengine wanahangaika. Hatukusoma siku ile, hatukusoma. Kila anayekuona Pastor Ndekeja, pole sana, pole sana. Basi it is okay. It is okay. The man has gone. Mnakumbuka eh? Mnakumbuka eh? Tulipompoteza mheshimiwa na rais mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio ile regime ambayo ilianza na visible development, viwanja vya ndege, mwendo kasi, madaraja, my flyover, stendi za basi, mashule, mahospitali. Miradi ilikuwepo sawa, lakini ilipata push ya haraka katika kipindi kile. Si kwamba marais wengine hawakufanya kazi, lakini kila kipindi kina mtu wake. Alipush mambo ambayo yamekaa muda mrefu yakaingia kwenye ratiba haraka, kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuyaleta wapi? Dodoma. Dodoma iliyokuwa jangwa ikawa jiji na ukaitwa mji wa Magufuli. Nimefika pale, nimekuwa mahali pale nikifanya huduma ya Injili. Watu alipokufa Magufuli, kila mtu alipata kihoro. Hali ya uchumi tutakwendaje? Hali ya kijeshi tutakwendaje? Lakini Mungu mwema, tunaendelea. Tunaendelea. Tunaendelea.
Na hivi alipokufa mfalme Uzia, Isaya alilalamika sana, alilalamika sana. Na ndipo Mungu akamwambia, naona umeenda mbali. Soma katika sura ile ya 6. Anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kile kiti cha enzi kilicho juu sana, kilichoinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza nini? Hekalu. Juu yake walisimama serafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili aliruka, alifunika uso miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na mizingiti ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, ole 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 wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo nini?
Wangu
Michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo nini? Michafu, na macho yangu yamemwona nani? Bwana, mfalme wa wafalme, Bwana majeshi. Akaja malaika akamgusa kinywa chake na kala moto akamtakasa. Lakini kabla ya hapo mahubiri yake yalikuwa tofauti sana, yalikuwa na sonda kidole wengine. Rudi sura ya 5 fungu lile la ngapi hilo? La 8. Ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba na kuweka shamba karibu na shamba, hadi ikawa hapana nafasi tena, nanyi ikawa hamna budi kukaa peke yenu katikati ya nchi. Ole wenu wenye low density, mnaoweka majumba ya fahari, lakini mali zenu ni za dhuluma. Alikuwa anasonda kidole. Fungu la 11. Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hadi usiku wa manane, mpaka mwisho imewaka kama nini? Moto ndani yao. Aliendelea, ole wenu walevi wenye kutembea na pombe ndani ya magari na kwenye mafriji za nyumbani. Walevi wanaotoka asubuhi wanakwenda. Fungu la 18. Ole wao wavutao uovu kwa kamba ya ubatili na dhambi kama kwa kamba za nini? Za gari. Wasemao na wafanye haraka, ahimize kazi yake tupate kuiona, na likaribia shauri lake aliye mtakatifu wa Israeli tupate kuliona. Ole wao wavutao uovu kwa, yani ole wao wenye dhambi za miaka mingi wanaovuta nyuma kama trela, gari la kusomba mizigo. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru. Alikuwa amejaa ole. Ole wao walio na hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikira zao wenyewe. Ole wao walio na hodari kunywa kileo chenye nguvu na walio hodari wa kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu ili wapate ijara na kumwondolea mwenye haki haki. Ole wao wachukua rushwa, corrupted people. Ole. Alikuwa na mahubiri makali, makavu, ya kuumiza, ya kushambulia, ya kupiga. Lakini alipokutana na Bwana alisema ole, ole wa.
wangu mimi, ole wangu mimi,
Aliona malalamiko yake, aliona maneno yake, aliona tabia yake mwenyewe, akaiona ni muovu, ni mchafu, mwenye midomo michafu, anayekaa katikati ya watu wenye midomo nini? Michafu. Kwa hiyo ukisikia katika Biblia inapozungumza katika kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 4, wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambaye mlisikia habari zake kutoka kwangu, na ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mnabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi nini chache. Somo linasema tubu na jaza na Roho Mtakatifu. Maisha haya yote na mafundisho haya, sikilizeni, angalieni, tazama. Mambo haya yote tukijifunza hapa yamezunguka juu ya toba, maungamo, kuacha, kuishia hapo. Na ndio maana anasema itakuwa ni rahisi sana kwa mahubiri haya tunapokuwa tunajifunza, kila mtu ajisonde kinini? Kila mtu ajisonde kinini?
kidole.
Maana ni rahisi sana kwa mwanadamu kuona madhaifu ya mwenzake, kuona chongo ya mwenzake, kuona kiriba cha mwenzake, kwa sababu ni rahisi. Tuna misukumo ya dhambi, tunaona madhambi ya wengine kuliko madhaifu yetu. Ni rahisi sana ya baba kuona madhaifu ya watoto wake kuliko yeye mwenyewe mapungufu yake. Ni rahisi sana kwa mtoto kuona mapungufu ya baba na wazazi kuliko mapungufu yake. Ni rahisi sana ya kiongozi kuona mapungufu ya wafanyakazi kuliko yake mwenyewe. Ni rahisi sana kibinadamu, it is normal. It is normal to itemize, to identify, to point fingers to someone's sins, errors, infirmity, weaknesses than to point to yourself. Ni rahisi sana. Lakini somo hili ndugu zangu linasema ili kusudi tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu ni lazima tufike mahali tutambue manyonge yetu. Tutambue manyonge yetu. Achana na biashara za mtu mwingine. Sijui kama naeleweka pastor. Sijui kama naeleweka. Yaani tumefika wakati kama mtu ni mwovu, mwache awe mwovu. Haikuhusu. Ni kweli madhara yake yatakupata, na ya kwamba dhambi za mwanamke ndani ya nyumba kwa mume wake zitamletea magonjwa, aibu na hata kuvunjika kwa nini? Na ndoa, na watoto watahangaika na miradi itaanza upya na mtakuwa katika kesi na kuaibika. Ni kweli watoto wakiasi dini, mzazi anaaibika, anasema ni watoto wana. Ni kweli mwanamume akianza kukokota huku na kule, wanawake wanaaibika sana, hata anajiona nimepungukiwa nini. Kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli. Lakini utafanyaje? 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 Maana kusikia kwa kenge mpaka damu nini? Kusikia kwa kenge mpaka damu ya nini? Ndio maana aliambiwa Rutu ya kwamba umehangaika sana na nyumba yako, unamwendea mke wako anaangalia vitu, unaangalia watoto wako anaangalia vitu, umekimbia kwa wake zako wameangalia huku, mabinti walioolewa nao hawataki kutoka, kila mtu hakuelewi. Jiponye nafsi yako. Wengi watapotea kwa sababu ya giza la dhambi za watu wao. Wengi watapotea kwa sababu ya kukazania dhambi za wengine. Na ndio maana Paulo anasema msizishiriki dhambi za watu wengine. Unang'ang'ana kumtoa mtu dhambini, unadumbukia dhambini. Mwache. Ameng'ang'ana na uovu, mwache aende. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nini? Aya. Najua injili yangu haieleweki. I know that I cannot be understood clearly. Lakini nataka nikupe mifano ya kwamba katika kitabu cha Hosea anasema Efraimu amejifungamanisha na uovu, mwache. Mwache. Kwa nini mgombane mpaka ukafika na ukakata tamaa? Mwanamume ameasi na wewe uasi, mwanamke ameasi na wewe uasi, watoto wameasi na wewe uasi, ndugu zao wameasi na wewe unaasi, kiongozi anaasi na wewe unaasi, mnadumbukia wote ndani ya shimo la mafuta ya jehanamu. Kwa nini? Mwache. Sijui kama naeleweka mzee wa kanisa. Professor Dickson, sijui kama unanipata. Imefika wakati ambao kwa sasa ni wakati wa lala salama. Kila mtu ajiponye nafsi yake. Hata katika mfungo huu watu wengine wamefunga, wamekula chakula cha jana, hawakula asubuhi, hawakula mchana, wanalilia roho zao. Lakini wengine wanatwanga sherehe. Mwache. Si kwamba kufunga ndio utakatifu sana kivile, lakini ni namna gani unavyojinyenyekeza mbele za Mungu, ni namna gani unajiona huwezi, namna gani unavyolilia msaada wa Mungu, ni namna gani hata chakula ukila ushibi. Umewahi kwenda hospitalini? Mke wako au mume wako, baba yako, mama yako, ndugu yako, mtoto wako yuko theater. Umewahi kwenda kusaini ili wamfanyie upasuaji wa kichwa, upasuaji wa moyo? Umewahi kupeleka ndugu yako akafanyiwe major operation? Madaktari wanaitana na manesi wanaitana, wanafanya kikao kwanza, wanapeana procedure, wanaangalia tutafanyaje. Mtu wa usingizi anesthesia ayo amekaa hapo chonjo, mtu wa umeme yuko standby kwa generator, mtu wa hali ya hewa na walinzi wako chonjo, timu nzima watu 20. Maana it is a major operation in the hospital. Wewe unaletewa wali na chicken na kuku na maini na chips na soda sijui na nini na majuisi ya mangoes, ya zabibu na mishikaki. Si ndio vyakula vya duniani hivyo? Wewe na mlevi sana pombe, labda pombe utasema nipoteze mawazo.
Wewe msabato nakuletea tu vya wasabato na samaki, njusi kubwa ya kule Musoma ya macho mekundu, imepikwa kitaalamu kwa kubariki, imewekwa na binzari na vitu vyote, inang'aa, imejaa mafuta, bado kuna maziwa ya kutingisha ya mtindi. Wanakuwekea hapo, meza imechafuka na mtu wako yuko theater. Inawezekana utakula, utashiba, hakipandi. Ndio maana tunafunga. Hatufungi ili kusudi kumshusha Mungu, tunafunga ili kuonyesha kwamba Baba, nimefika hapa, siwezi. I cannot make it. Sitaenda hatua hata moja, mambo ni magumu, miaka imeenda sana, hivi ndivyo nilivyo, miaka imeenda sana, hali ya uchumi ni mbaya, miaka imeenda sana, familia inadidimia, mambo imeenda sana, ulimwengu unaharibika, roho yangu nitaokolewa, nimeanguka mara nyingi, Bwana okoa roho yangu. Ndicho kipindi hiki. Rutu akaambiwa jiponye nini? Niliyosikia mwanamke mmoja, binti tu mdogo, ananiambia, Pastor, mume wangu najua haeleweki, lakini asidhani ya kwamba nitalipiza kisasi na mimi niende na wanaume wengine. Never. Never. Ninalilia roho ngapi? Ya kwanza ni roho yangu, ya pili ni roho yake. Lakini si kwamba nitalipiza kisasi. Mwanamume mwingine akaniambia, Pastor, huyu mwanamke simwachi, haachiki mtu. Sianzi moja. Nimemwoa miaka mingi, nimezaa naye watoto, tumejenga nyumba, tuna miradi, tuna viwanda, tuna karakana, tuna mashamba, tuna ng'ombe, tumefika hapa. Mimi acha aende ili mradi anarudi nyumbani. Kamwambia, mbona hilo ni uchafu? Mbona hiyo ni aibu? Mbona hiyo ni sasa pasta nitafanya nini? Maana wanawake wote wanafanana. Umuonaye huyu kumbe naye atakuwa hivi tena, hata inaweza ikawa zaidi. Lakini nimemwambia Mungu mpaka kieleweke mwaka huu. Nina mpango wa kumwomba Mungu mpaka kieleweke. Hakukatiza mwaka. Kukatiza mwaka. Kilichotokea usije ukaniuliza. Usicheze na mtu anayeomba. Usicheze na mtu anayeomba. Biblia inasema kaeni mjini msiondoke. Muombe kipawa cha Roho nani? Mtakatifu. Fungu lile la sura ile ya pili, wale watu sasa wakakaa, wakaulizana, unaniona nina mapungufu gani? Petro, una kiherehere. Una kinini? Kiherehere. Mara kwa mara uko unajitokeza kwa Yesu, mara unamjibu maswali, mara unamkatiza, mara unajionyesha unajua, na hivi una kiherehere ndugu yako. Kiherehere chako hiki hata wengine tuona hatufai, hatujui, una shida. Wewe Petro, kwa mtindo huu hufai. Una kiherehere mno. Niombee ndugu yangu. Niombee ndugu. Jamani, nina shida gani? Yohana, Yohana, tukuambie, utakuwa sawa, au utakasirika. Wewe una hasira mbaya, tena hasira za mtu anayetetemeka hata anakojoa. Hasira mbaya. Na watu wenye hasira. Niona mtu mwanafunzi mmoja alikasirishwa na mwalimu mpaka akaharisha. Hiyo ni emotional response ya mtu. Mwanamke mwingine anakasirika, anapiga watoto, anapiga kitanda, anapiga, anatukana, anachana na kila kitu, anabamiza na nyau, anapiga na samos. Hasira. Wanaume wengine ana hasira. Una mahasira Yohana. Na mimi jamani Yakobo, si kampuni ile ile, wana wa ngurumo nyinyi. Msipobadilika kupata Roho Mtakatifu aliyoahidiwa, tena siku zimebaki 30 na ngapi hampati. Anakuja Nathanaeli. Maana walikuwepo akina Nathanaeli. Nathanaeli, na mimi je? Wewe si mpaka uone. Si ulisema ya kwamba kitatokea chochote kizuri Nazareti, ukaambiwa mpaka uje uone tu, ulitaka kuhakikishiwa ndipo uende. Kuna watu ambao mpaka mambo yawe sawa ndipo aingie katika imani, ndipo asonge mbele na jambo, ndio aende mbele. Haamini kama Nathanaeli ambaye kweli Yesu alimuona chini ya mti anaomba na kutafakari, lakini ni mwenye mashaka. Tomaso, na mimi je? Wewe nawe si unajua nani aliyemvua nguo Bwana Yesu hadharani kwenye ukumbi wa mkutano? Si ni wewe?
Niombeeni jamani. Niombeeni. Na mimi je jamani, naomba mnisaidie jamani. Mathayo tapeli. Naitwaje kwa lugha ile ya siku hizi ile? Corrupted. Yaani sijui inaitwaje. Umeingia sawa, lakini ulikuwa unapindisha mahesabu, umekula hela za watu, umevunja mitaji ya watu. Mtoza ushuru, mwizi. Mungu anisamehe. Lakini niliungama, nilibatizwa sawa, si bado huko vile vile. Kila mtu akakatiwa kipande chake. Wenye tamaa ya pesa, wenye tamaa ya madaraka, wenye tamaa ya nini, wenye usongo hivi na vile, wasiokuwa na imani, kila mtu na makasoro. Yaani walifika mahali fulani wakafunguka. Unajua kufunguka eh? Kuna siku moja tulifanya retreat. Tulifanya nini? Ya wanandoa. Kaenda mahali fulani, tulipokaa huko sasa tukawa na nafasi session ya wanandoa kwenda kuulizana mapungufu. Na kisha warudi watoe taarifa. Hakuna aliyetoa taarifa hata huyu. Lakini tukaliweka wazi baada ya kushibana. Hebu tusemane jamani, wanaume tusemane na wanawake msemane. We! Paka watu wengine wanasema kama retreat ya namna hii mimi CGIC. Maana wanaambiwa. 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 Ilifika mahali fulani wakatubu madhaifu yao. Fungu lile inasema wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa nini? Wa upepo mkali ukienda kasi. Soma mchungaji.
Kitabu cha Matendo sura ya 2
Nimeshakitaja mchungaji. Soma. Fungu la 5.
mstari wa 5 mstari wa 4.
Fungu la 4.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Walipokuwa wametubu wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha zingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho Mtakatifu alivyowapa kipawa. Endelea.
Mstari wa 5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Ndio hawa wote.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waalami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ongeza nguvu. Ndio. Amen. Wakashangaa wote, wakaingiwa na ushaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki, wamesema umekunywa. Mambo ya Mungu hujulikana kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Ndugu zangu, ninapomalizia ninataka kusema ya kwamba umefika wakati wa kufanya maamuzi binafsi. Tutawasaidia na wengine sawa, lakini pigana mwenyewe. Pigana mwenyewe. Pigana mwenyewe. Umefika wakati wa kupigana wewe mwenyewe. Pigana wewe mwenyewe. Pigana mwenyewe. Jiponye nafsi yako. Ponye nafsi yako. Walipotubu dhambi zao, walipoungamina makosa yao, walipojiweka sawa, neno la Mungu linasema ya kwamba walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na fungu lile la 37 linasema, 37 linasema nini?
Mstari wa 37 Biblia inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Petro akasimama akawahubiri maana ya tukio lile na kuwaita nao wa dhambi zao pokea kipawa kile kile.
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje ndugu zetu?
Ndipo Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Petro akawaambia, Tuseme amina.
Amen.
Waliposikia maneno ya Petro baada ya kuwa amepata kipawa cha Roho Mtakatifu, akahubiri kwa nguvu sana. Wakalia watu, mkutano mkubwa ambao, sikiliza, angalia, tazama, mkutano mkubwa ambao ulikuwa umetoroka maombi, mkutano mkubwa ambao ulikuwa miongoni mwa watu 500, mkutano mkubwa ambao haukuwa miongoni mwa watu 120. Mitume 12 na washiriki wale wachache, mama yake Yesu na akina Mariamu na wanawake wachache hawakuwemo. Wakashangaa wakasema, hiki kitu gani? Mpaka na sisi wengine wa mataifa tulikuja kwenye sherehe hii tunasikia watu wanaongea lugha zetu. Maana lugha za Mungu zinaeleweka kwa binadamu. Lugha za mashetani unazosikia makanisani huko mnazikimbilia ni za majini, za mapepo, za mizimu. Toka huko. Wakasema tufanyeje na sisi tupokee kipawa hiki? Akawaambia, pitieni njia ile ile, tubuni dhambi zenu mpate ondoleo la dhambi, ndipo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Na wakasema na sisi tunakubalika kweli. Akawaambia fungu lile linalofuata la 39,
Mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali
kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote hata walioko Meru View,
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wafanye nini?
Wamjie.
Ahadi ya Roho Mtakatifu ni ya vizazi vyote. Kaambia mkifanya hivyo mtapokea. Madam, are you getting me? Mkifanya hivyo mtafanyaje? Vinginevyo mtabaki wapi? Nje. Mlichukulia rere mama, mlichukulia mchezo, mkachukulia dhihaka, mkaipenda dunia na mambo yenu, mkapenda shughuli zenu, mkakataa kujikata na kubaki na kutulia na kanisa la Bwana kwa siku 40. Sasa mnashangaa nini kilichotokea? Ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Vinginevyo msipofanya harakati za kutubu dhambi zenu mtapotea. Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, mpate ondoleo la nini? Ndipo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana hii ahadi ni yenu, ilikuwa yenu, alisema Bwana kwa ajili sisi sote na nyinyi. Lakini nyinyi mlijikata, nyinyi mlijitenga, nyinyi mliona kwamba ni wajuaji, mliona mambo yenu ya thamani, mlikuwa na akili zaidi ya Kristo Yesu, zaidi ya sisi, mkatuona fwara, mkatuache soremba. Sasa mmekipata. Petro alikuwa habakiza, alikuwa anachana katikati, anasema mko kwenye hali mbaya. Wakatubu, wakarejea. Na ndiyo maana ukiendelea kufuata fungu linalosema ya kwamba siku ile wakabatizwa wapata watu elfu ngapi?
3,000,
3,000. Ukarudiwa mkutano mwingine elfu ngapi?
4,000.
4,000. Wakabatizwa. Na wengine wengi, sensa haikuhesabika. Makanisa yakaenea. Lakini niseme kidogo juu ya jambo hili la Roho Mtakatifu. Wapendwa, kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho tumeahidiwa ni cha kibiblia, ni cha kimbingu. Kutoka 2 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inaeleza vigezo wazi vinavyoonyesha kunena kwa lugha halisi ya Roho Mtakatifu. Acha ile ya majini, ya mapepo, ya mashetani, toka huko, giburishi, nguvu za giza hizo zilizotokea usiku wa manane kule Canada walipokuwa na mkesha, wakapata zapti, wakashukiwa na nguvu ya majini, wakaanza kunena kwa lugha zisizoeleweka. Na watu wamefanya utafiti mwingi, wakizunguka huku na kule, wakiwarekodi, wakiwapelekea hata wachungaji wao na walimu wao na makanisa mengine, hawajui ndugu zao wamesema nini. Sio lugha ya watu. Pengine hiyo tutaipatia siku maalum. Lakini kwa kifupi tu nataka nikwambie kwamba wanafunzi hawakunena maneno yasiyoeleweka, bali lugha halisi za mataifa, Waparthia, Wamedia, Waarabu na watu kutoka Afrika, Kirene na wengine. Wasikilizaji walisema kila mtu anawasikia wakisema kwa lugha yake tuliozaliwa nayo. Roho ndiye aliyetoa uwezo. Wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Maana mimi lugha yangu ya mama yangu, mimi ni Msukuma. Naomba nitangaze tu, kama uliwakosa Wasukuma au walikukosea, nisamee hapa hapa. Lakini nafikiri kabila langu ni watu wazuri, maana wameenea kote Tanzania, wanaoa na kuolewa, wanakaribisha na watu huko kwetu wamejaa. Wanasikia Wasukuma wanaongea Kijaruo, wanaongea Kipare, wanaongea Kiluya, wanaongea Kichaga, wanaongea Kimasai, wanaongea Kimeru. Nasema imekuwaje hawa watu ambao tunawajua ni kabila nyingine, hata hawajui lugha yetu, tumeishi nao, imekuwaje hawa Wayahudi kusema lugha yetu?
Ndugu zangu, haikuwa mazoezi kwamba tunafanya kufanya zoezi wala msisimko wa kihisia wala kujifunza kabla. Lengo lilikuwa ni injili ihubiriwe kwa watu wote wasikie matendo makuu ya Mungu wetu. Matokeo watu walitubu, wakabatizwa na kanisa likazaliwa. Matendo 2 tumeisoma. Udhibitisho wa wasikilizaji ulikuja unasema wananena kwa lugha yetu wenyewe. Kunena kwa lugha bandia, sikiliza, dalili zake ni hizi: hakuna lugha inayotambulika. Hilo la kwanza. Sauti au silabi zilizo na muundo wa lugha halisi hazipo. Hakuna mtu aliyeweza kusema hii ni lugha yangu, hakuna. La pili, hakuna tafsiri wala maana. Huwezi ukatafasiri akisema huyu na tafasiri na huyu anasema. Ile inayosema ya kibiblia ina uwezo wa kutafasiriwa, it can be translated and interpreted. Hakuna kabisa tafsiri. Kunena bila tafsiri kunakuwa ni kujijenga binafsi. Kwa hisia, Paulo anasema ni kama waliolewa. Tatu, kusukuma na hisia na misisimuko. Kunena kunakotokea baada ya kushinikizwa, sema chochote, sema chochote, sema chochote. Msisimuko wa muziki, muziki ukidundwa akili na paa, ufahamu unatoweka, mtu anasema, au kutaka kuonekana kwa kiroho. Roho Mtakatifu hampi mtu kupoteza udhabiti. Wakorintho wa kwanza 14 utasoma nyumbani. Lengo ni kuonyesha kipawa, si kumwonyesha Kristo. Bandia hujikita kwa mtu, angalia nilivyojazwa na Roho. Hali halisi humtukuza Kristo, neno la Mungu. Haitoi toba wala haileti matunda ya Roho. Hakuna mabadiliko maadili kubadili tabia ya mtu. Dhambi za muonenaji wa lugha zinazidi kuwaka tu, upendo kuongezeka haupo. Roho Mtakatifu daima huzaa matunda ya Roho. Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 20 ngapi? Kwa hiyo ukitaka kulinganisha ndugu yangu, kipengele hiki sikiliza. Kunena kwa lugha kuliko halisi, asili yake ni Roho Mtakatifu. Kunena bandia inaletwa na hisia na shinikizo. Halafu tena lugha ya kunena kwa lugha kwa kweli halisi na za mataifa mbalimbali. Kunena kwa lugha, sauti zisizoeleweka, maneno yasiyoandikwa, yasiyojulikana. Kunena kwa lugha kwa ukweli kuna ujumbe, injili ya Kristo. Kunena kwa lugha kibandia ni kujionyesha mtu binafsi. Sikiliza mlinganisho huu. Udhibitisho, wasikilizaji wanaelewa yanayosemwa kwa unenaji wa kweli, lakini wasikilizaji wa kunena kwa bandia hakuna udhibitisho, hakuna aliyesema nimeona. Matokeo yake kunena kwa lugha kwa Biblia, kwa Roho Mtakatifu kunaleta toba, kunaleta ubatizo, kunajenga kanisa na kanisa linaenea. Kunena kwa lugha kwa bandia ni msisimuko wa bandia na makelele. Usiende hata kidogo. Usiende hata kidogo. Meru View ni kanisa ninaloliona linaanza kuchipuka, linaenda spidi. Litavamiwa na mbwa mwitu wanaodai kunena kwa lugha. Na wengine madhani ya kwamba kanisa la Wasabato haliponyi. Nani alikudanganya? Labda una mambo yako tu, kama yule mshiriki niliyekutana naye kule. Nilikuwa na effort ya wiki 3, mahubiri yameendelea ya kasi ya nguvu. Tulipotoa wito, mshiriki yule alikuwa mshirikina. Kuna washiriki washirikina. Mama yule kashtukia mambo yamemzidi, akapiga yowe. Mshiriki mama wa heshima na kitambaa cheupe, tena kimeshonwa huku roho. Potokea pale mama yule akaanguka chini, mashemasi wakamchukua, wakamrudisha huko. Baada ya mkutano kaanza kumwombea. Usiku kaendelea na kamvua kakaja, tukampeleka kanisani. Baada ya kumpeleka kanisani tukaanza kumwombea. Tukahangaika, tukahangaika tukiwa na Pastor Gama, tunaendelea kuomba, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Lakini nilipoona hafunguli nikamwambia Pastor Gama, mwache kwanza, mwache kwanza. Acha sense irudi. Aliporudi ndipo tukamhoji. Ulianzaje? Nilianza kuugua, halafu nikapelekwa na rafiki yangu wapi? Kwa mama mmoja mganga wa kienyeji, halafu nikachanjwa chale, halafu nikapewa dawa, halafu nikaogeshwa, halafu nikapewa kamkuki kadogo kale kafupi, halafu nikapewa nguo nyekundu, halafu na nguo nyeusi, halafu nikapewa na singa ndogo, halafu nikapewa na madawa, halafu nikaomba, nikaambiwa uko salama, halafu nikaendelea kuugua. Sasa nini sasa? Halafu nikalipa na pesa nyingi. Mshiriki amelipa na ng'ombe. Ndipo nikamwambia sasa mama, hapa kuna mangapi? Uzima ama nini? Mauti. Saa hii ama baadaye? Sema ni unachagua uzima pastor wangu. Anajipangusa mavumbi sasa. Mama mshiriki, mshiriki tena analishaga Pasaka, ni wale wa siku nyingi wanaojulikana. Ukiingia kwenye kanisa ile ndio wale walioko mstari wa mbele. Sikwambii wewe uliye mstari wa mbele kwamba na wewe uko. Msije mkarudi rudi nyuma.
Mama wa heshima, mama ana watoto wake na wakamwana, mama wa siku nyingi. Baada ya hapo ndipo kaomba, lakini kashindikana. Kuna vitu vikaletwa kutoka nyumbani, kaletwa na kitu kimoja, nina wallet hapa ya kuwekea vitambulisho vyangu hivi. Kaletwa. Kenyewe nikahirizi kameshona na ngozi si ya mamba. Sasa nikamwambia pastor, hiki ndicho kimemshika huyu mama. Tukichome moto. Atupia kwenye moto kikaruka. Tupia kwenye moto kanaruka. Tupia kwenye moto kanaruka. Pastor Gama, hebu sogeza hapa. Akasema hiki kitu kina shida hiki. Hebu weka hapa. Wewe shetani na mizigo yako mwachie mtu wa Mungu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, toka kwa jina la Yesu. Tukatupia motoni, katuka pa! Papasuka ile mama akaruka, alikuwa amelala hapo, amenyosha miguu hivi na miguu imekusanywa, ikanyosha mikono hivi, baadaye akaruka juu. Pa! Hi, hi, hi. Akazimia. Baadaye alikuja kufufuka, kuzinduka hapo, anajipangusa manini? Mshiriki akapona. Akapona. Mpaka leo amepona. Akiniona asema, Pastor, nashukuru yale mahubiri yalikuwa yangu. Wale wengine wote hawakufaidi, ni mimi tu linifungua kwa jina la Bwana. Ndugu zangu, mambo haya ni mazito. Bwana atusaidie, aturejeshe miguuni mwake, atuhurumie. Nimesema maneno magumu hapa ya kwamba umefika wakati ya kwamba jiponye nini? Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Akusikiaye akusikie, asiyekusikia mwache. Maana hata mwana mpotevu alidai urithi kwa baba yake mapema, akisema baba, nipatie sehemu ya mali yangu niweze kuenda nje. Alimpa hakumpa? Alimpa. Akaenda dunia ikamcharaza mboko, akafanyaje? Akarudi. Wangapi wanaosema Yesu, nitakase, nipokee kipawa cha Roho wako? Asante sana. Taomba mzee wa kanisa utakuja ubebe hili sanduku. Beba hili sanduku ambalo limewekewa maombi ya watakatifu. Kuna machozi humo, kuna kilio humo, kuna shukrani humo, kuna mambo mengine humo. Utakuja hapa, utachukua mic na utaomba kwa ajili yake. Mzee wa kanisa mwingine aliyeko hapa ni nani? Karibu. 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 Sisi tutakuwa pamoja nawe. Tutaweka mikono yetu juu yake. Unasikia pastor? Tutaweka mikono yetu hivi. Umesikia? Umesikia? Weka, weka, weka hivi nilivyoweka hivi. Asante sana. Pigeni magoti. Na sisi tunapiga magoti. Mzee huyu amwombe Mungu wa mbinguni. Akilibeba sanduku la maombi na machozi ya watakatifu, atamwomba Mungu.
Tuombe. Jehova Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako mwingi, na tunakushukuru sana kwa sababu ya jioni ya leo ambayo kama kanisa umetupatia nafasi ya kuja mbele zako kuzungumza pamoja nawe na kukusikiliza pia. Katika jioni hii ya siku ya tano tunapokuja mbele zako, tunakiri ya kwamba hatustahili kwa kweli kusimama mbele zako. Na kwa sababu hiyo, Mwokozi mwema, ninakuomba kwa niaba ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, ambaye amekuja akijua ya kwamba ana udhaifu mahali fulani, udhaifu mwingine ambao watu wengine pengine wanaufahamu, na udhaifu mwingine ambao yeye peke yake ndiye anayeufahamu. Tunakuomba Mwokozi mwema mwenye rehema nyingi uweze kumsamehe kila mmoja wetu na umpatie nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo hiyo itamwezesha kutafakari na kufanya maamuzi ya dhati kwa ajili ya maisha yake katika jioni hii ya leo. Pamoja na hilo, Mwokozi mwema, tumekuja mbele zako tukiwa tumesujudu mbele zako, tukileta maombi mbalimbali ya watoto wako katika boksi hili. Na watu hawa ambao wameweka maombi haya kwa imani, wameyaweka mbele zako, na katika kanisa lako. Na kwa sababu hiyo, Mwokozi mwema, wanatamani kupata ushuhuda katika siku hizi 10 za maombi. Na kwa sababu hiyo tunakuja mbele zako kama watumishi wako na kama kanisa, tukiomba Mwokozi mwema ya kwamba wapatie watoto wako ushuhuda, wapate jambo la kusema kuhusiana na siku hizi 10 za maombi. Maana yale ambayo waliyasema na kuyaandika kwa ujasiri wakayaleta mbele zako, wewe umeyasikia na umewapatia nafasi ya kuja mbele zako na kusema mbele za kanisa takatifu.
Tuseme amina.
Tunaomba Mwokozi mwema kama kanisa utuimarishe kwa kuona haya yakitendeka machoni petu.
Amen.
Tuseme ya kwamba hakika Bwana ameonekana katika maisha ya watoto wake. Katika jioni hii Mwokozi mwema, natambua wako watu ambao wameweka hapa wakiwa na changamoto za masomo, wanatafuta ada.
Amen.
Wafungulie Mwokozi mwema.
Amen.
Wako wengine ambao wameweka maswala yanayohusiana na magonjwa ambayo wanajua ya kwamba yameshindikana. Magonjwa pengine kwa watoto wao, kwa ndugu zao au wao binafsi. Tunaomba kwa ajili ya watu kama hao. Na tunaomba kwa namna pekee Mwokozi mwema ya kwamba uweze kugusa wale wote ambao wamewakilishwa katika boksi hili. Kama ni magonjwa wafungue katika magonjwa yao waweze kuwa salama.
Amen.
Lakini wako watu ambao wameweka maombi hapa wakiwa na mahitaji ya kazi, ajira, tunaweka mikononi mwako.
Amen.
Tunaomba uweze kuwafungua na uwapatie suluhisho katika juma hili.
Semeni amina. Amen.
Na mwisho wa wakati wanapokuja mbele zako waweze kulishukuru jina lako takatifu Mwokozi mwema.
Amen.
Tunafahamu ya kwamba wako watu wengine ambao wamekuja hapa wakaweka maombi yao hapa wakihusianisha na biashara zao, pengine hazifanyi vizuri.
Kweli. Kweli.
Tunawaweka mikononi mwako, wajalie neema yako, biashara hizo zifunguke, na mwisho wa wakati waweze kutoa ushuhuda kwa yale ambayo yametendeka katika juma hili.
Amen.
Mwokozi mwema, kwa wako watu wengine ambao wameweka maombi katika boksi hili na pengine wako katika mioyoni mwao, wanaomba kwa ajili ya familia zao. Hatujui kile ambacho wamekiomba, lakini kama mioyo yao na katika boksi hili wewe umeshasoma, tunaomba Mwokozi mwema ufanye kwa ajili yao.
Amen.
Na waweze kutoa ushuhuda wa kile ambacho umekifanya Mwokozi katika maisha yao.
Amen.
Lakini Bwana, katika jioni hii tunaomba kwa ajili ya watu wenye ndoa, familia zao unazifahamu, zingine zina madhaifu unayajua wewe. Tunaomba Mwokozi mwema uweze kutoa suluhisho katika ndoa zao.
Amen.
Na wengine wameomba kwa ajili ya kanisa lako takatifu. Tunaomba Mwokozi mwema uweze kusikia maombi yao pia.
Amen.
Lakini kubwa kuliko yote, wako ambao wameomba kwa ajili ya uzima wa milele, maisha ya kiroho kwa ajili ya watoto wao, maisha ya kiroho kwa ajili yao na kwa ajili ya kanisa lako. Tunaomba Mwokozi uweze kusikia maombi yao.
Amen.
Mwisho wa wakati, kila mmoja wetu ambaye amepata nafasi ya kuhudhuria hapa, basi mkumbuke kwa ajili ya ufalme wako mtakatifu.
Amen.
Tunaomba tukiamini ya kwamba umetusikia, ni katika jina la Kristo ambaye ni Bwana na Mkombozi. Tunaomba kushukuru. Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni.